Kutoka kwa huyu jamani, moja kati ya watu ambao ni hitmakers, yani ngoma zao zote wanazozitoa lazima zisumbue mjini, lazima mjini TikTok kuwake moto. Platform yaje?
Eh bwana, poa kabisa.
Karibu bwana.
Sorry nimetumia bwana. Shukrani sana.
Ama fresh tu gang gang fresh, haina noma.
Serious? Yeah, kama gang gang fresh.
Gang gang noma, haina noma.
Yeah.
Okay, nani Wivu, kuna plan za kutoa official video tukiachana lyrics video?
Wivu nadhani tumeshavuka huko. Tushavuka, that's why tukatoa mapepe. Kwa hiyo ilikuwa tutoe video ya Wivu, lakini material tulisha shoot kabisa video ya Wivu, lakini material akawa amepotea.
Okay. Oh.
Yeah, director alikuwa anasafiri, so nadhani alipoteza laptop.
Okay.
Yeah.
Na mkaelewana tu fresh okay.
Sasa tutafanyaje? Tutafanyaje na vitu vishapotea? Kwa hiyo ikabidi tuendelee na lyrics video ya Wivu. Yeah.
Okay. Okay, sasa hivi umeachia Ananipenda.
Yeah.
Ni moja kati ya ngoma ambayo inafanya vizuri sana toka hata kabla hujaiachia officially.
Yeah.
Kitoka kipande tu cha TikTok, right?
Sure. Yeah.
Okay, sasa mimi natamani kujua kwanza utengenezwaji, story behind upatikanaji wa Ananipenda ilikuwaje? Like studio session unaweza ukashare na sisi.
Tulikuwa tuna plani ya kufanya kazi mi na Aba, na always tukifanya kazi mi na Aba, kama kitu sio kizuri basi kitaishia tu kati. So unaelewa? Tulifanya wimbo wa Baby, after hapo tukaingia tena studio mi na Aba, tunafanya tu kazi zingine, namsikilizisha ngoma, bwana nimerekodi hii poa, na rekodi hii poa sehemu nyingine. So the time nimeenda bwana tufanye kitu, tukafanya ngoma nyingine, lakini tukaona kawaida tukaiacha. So bado nilikuwa natamani nipate kitu pia, kwa sababu Aba unajua ni tayari ni legendary kwenye industry ya producer.
Okay.
Kwa hiyo the time ameitengeneza beat ya Ananipenda, nilikuta tu flame. So unaelewa, nilikuta flame nikamwambia, tajiri hiyo kama kali hiyo. Msanii wako nikipita hiyo itakuwa noma. So unaelewa? Akaniambia kweli msanii? Nikamwambia eh. So tukaiandaa beat, nakumbuka tuliweka chorus. Chorus ya Ananipenda. After pale nilifungua kidogo tu hivi, nileka ile wengi wanasema ni ushamba. Nilifungua kile kipande tu alafu nikapewa. Nikaambiwa nenda kaifanyie kazi. So unaelewa?
Okay.
So nikaja nikaiandika. Mi actually pia napenda sana kushirikisha watu nikiwa nimefanya kitu changu. Watu ambao naamini wamenizidi mawazo, wamenitangulia pia kwenye muziki. So unaelewa? Kwa sababu mimi na Mario pia hatuishi mbali sana. Kwa nikamfuata nikamwambia ndugu yangu na kitu hiki, hebu sikiliza. So unaelewa? Akapenda kwanza, akaniambia hey, muziki mkubwa sana. Hapo ilikuwa verse 1 tu. So unaelewa? Na chorus. Muziki mkubwa sana. Tunafanyaje? Nikamwambia kama una wazo lolote unaweza ukachangia fresh, lakini haikuwa dhumuni kwamba tufanye collab, so unaelewa? Mimi nimsikilizishe tu, then kama ana chochote cha kunishauri, bwana toa hiki, weka hiki, so unaelewa?
Alright.
So akasikiliza, baadaye mwenyewe akaniambia au nikae nini, kwa sababu hapo tayari tulikuwa.